Kwenye kundi la vijana, kwanza mazingira ambayo tupo, sawa, na pia fikra za mtu ambazo anakuwa anazifikiri moyoni mwake kwamba aidha nikipima nikigundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi labda Asha ataniacha.
itakuwaje,
Ndio.
Ah, okay.
Aidha vitu kama hivyo vipo.
Nakuelewa.
Ndio. Na pia kwamba jamii itanitizama vipi, umri wangu huu nilionao kuonekana ninaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ndio.
Lakini kumbe ukigundulika mapema, afya yako itatulia vizuri, utafanya shughuli zako, maisha yataenda. Ndio.
Sawa sawa. Kwa kile ambacho ulikifanya kwa mkeo, kwa maana haukumwambia kama una maambukizi, labda pengine ulihofia angekataa.
Ndio.
Unashauri na wengine wafanye hivyo?
Hapana, sishauri wafanye hivyo, kwa sababu kwa sasa tunatarajia kwamba mimi kama naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, nimempata mwenzangu hana maambukizi ya virusi vya ukimwi, lazima nimshirikishe hali yangu, yeye aridhie kuishi na mimi aidha kuniacha.
Ndio. Ndio.
Ndio. Kwa hiyo ninashauri ya kwamba ninapokuwa natafuta mwenzangu na mimi ninatambua hali ya afya yangu, nimshirikishe mwenzangu kwamba mimi hapa nilipo ninaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Je, wewe unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi? Hapana. Basi mtakwenda kupima. Kama yeye yupo vizuri, ataamua yeye kwamba mimi nipo tayari kuishi na wewe.
Okay.
Na baada ya hapo wataalamu watatoa ushauri. Kwa sababu mimi nitakuwa na labda ninatumia dawa vizuri, lakini kwa sasa nitakuwa sina uwezo mkubwa wa kumwambukiza virusi vya ukimwi.
Inawezekana asubuhi hii kuna ndugu yetu anatusikiliza, labda ana maambukizi na ana mwenza hajamwambia.
Ndio.
Hebu zungumza naye huyu.
Mimi na shauri kama kuna mtu ananisikiliza kwa kipindi hiki na hajamshirikisha mwenza wake kwamba anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, naomba kwa sasa amshirikishe taratibu kwamba mimi naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini usihofu, kama upo tayari twende tukapime tujue hali ya afya yako ikoje. Na pia ni washauri wanaume wenzangu.
Naam.
Ndio, kwamba tusipende kuwaficha wenza wetu hali ya afya. Na wengine wanaficha dawa kwenye nguo, labda kwenye mabegi, anakunywa kwa siri. Wengine wameamua kuweka eneo jingine. Niombe tabia hiyo tuiache.
Okay.